Jadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana katika makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tunaangalia kuhusu rushwa na athari zake katika soko la ajira.
Inatuathiri sisi watu ambao tunatoka kwenye familia ambazo hatuna system huko juu au hatuna uwezo wa kutoa zile rushwa. Huo ni uhalisia ambao uko na upingiki.
Mara kadhaa wasaka ajira nchini Tanzania wamekuwa wakikutana vizingiti vya kuombwa ama kutoa rushwa ili kujipatia kazi.
Aliniambia nimtumie CV nikatuma, lakini mara nyingi huwa nikimkumbusha ananiambia wewe ni msichana lazima ufunguke.
Hali hiyo ina madhara katika soko la ajira, na je, kuna namna ya kudhibiti? Kujadili haya na yanayohusiana na rushwa katika soko la ajira, tunao wageni hapa studio. Tunaye Revocatus Boniface, huyu ni kijana aliyewahi kuombwa rushwa wakati wa kusaka ajira. Tunaye Peter Masika, ni mkurugenzi wa TAYOA ambayo ni taasisi inayoajiri na kusaidia pia kujenga uwezo wa kushindana kwenye soko la ajira. Tunaye Marisela Salu, mwakilishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, TAKUKURU. Karibuni sana.
Asante.
Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kwa kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza kwa namna gani rushwa imekuathiri wakati wa kutafuta ajira.
Lakini kabla ya kuanza kuzama kwenye hoja ya leo, Marisela kutoka TAKUKURU, tusaidie kwa muktadha wa kipindi chetu cha leo. Kwa maneno machache sana, hapa rushwa tunaitafsiri vipi?
Asante. Tunapozungumzia rushwa, tunaweza tukaitafsiri kwamba ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa na kupewa mtu ili atimize au asitimize wajibu wake kwa maslahi ya mtoaji au mpokeaji. Ukizungumzia rushwa katika ajira, inaweza ikamhusisha mtu yoyote anatoa hongo kama kishawishi baada ya mtu mwingine kumsaidia kupata jambo lolote, ambayo inaweza ikawa ni ajira, inaweza ikawa ni promotion, yani kupandishwa cheo, lakini wewe unaamua kutoa rushwa ili upate ule upendeleo.
Kwa ni inaonekana ni tafsiri pana sana na mambo mengi sana sana, lakini cha msingi ni kutoa na kupokea kitu cha thamani. Sasa baada ya kupata tafsiri hiyo, tumpe nafasi mwandishi wetu Noel Thompson tafiti kidogo tu kuhusu soko la ajira nchini Tanzania.
Kwa kawaida watu wanaoishi mijini hutegemea sana ajira na biashara kuendesha maisha yao, lakini soko la ajira na mfumo wake kwa ujumla unaibua maswali mengi miongoni mwa wasaka ajira. Kuna wakati rais wa awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin Mkapa aliwahi kusema changamoto iliyopo kwa wasomi wa sasa ni ushindani katika soko la ajira. Ushindani huo unabebwa na takwimu zinazoonyesha kwamba watu zaidi ya 700,000 wanaingia katika soko la ajira kila mwaka. Licha ya vigezo vya elimu, ujuzi na uzoefu kufahamika, lakini bado soko la ajira linatajwa kujengwa na utashi, upendeleo na rushwa kutokana na ushindani wa kupata nafasi chache za ajira zinazojitokeza kwenye sekta binafsi na sekta ya umma. Kama hali iko hivi na tunaambiwa ushindani unazidi kuongezeka, je, inawezekana kuwa na soko la ajira lisilokuwa na chembe ya vitendo vya rushwa siku moja? Hili ni la kusubiri.
Ni Noel Thompson. Lakini sasa turejee hapa studio. Marisela, unatoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania. Kiwango cha rushwa kikoje kwenye soko la ajira?
Ni kweli swala la rushwa kwenye ajira lipo na ni tatizo ambalo linasumbua.
Na ni rushwa za aina gani sana zinaonekana kujitokeza?
Katika swala la ajira, rushwa katika ajira inaweza ikawa ni rushwa ya ngono, inaweza ikawa ni rushwa ya fedha, lakini pia inaweza ikawa ni rushwa ya upendeleo.
Revocatus, unaweza kutupa uzoefu wako kidogo? Umewahi kuomba rushwa ya fedha, ilikuwaje?
Niliwahi kuomba kazi kupitia mtandao mmoja maarufu hapa Tanzania, nikapata email, no, ilikuwa ni message ya kawaida kwamba Mr. Boniface, tumepitia CV yako imeonekana ni nzuri sana, unitumie 20,000 leo kabla ya saa 10, tunaingia kwenye kikao kupitia CV za watu. Tuma hiyo 20,000 ili nitaongea na mtu wa interview atakutumia maswali. Mimi nilichokifanya sikujibu ile message na nikaingia kwenye ule mtandao, kuna sehemu ameandika report fraud, nikaandika email kwamba kuna mtu hivi na hivi kaniambia maneno ya namna hii, kanitumia message, nikaiforward ile message.
Lakini sikupata majibu mpaka hapo.
Kwa nini hukutoa upate kazi?
Hapana, unajua hilo ni kosa, na mimi nilikuwa naamini kwamba ni danganya toto tu kwamba mtu ajipatie hela afu na kazi unaweza usipate.
Lakini ungepewa uhakika kwamba unapata kazi ungetoa?
Hapana, isingewezekana kwa sababu najua kisheria ni kosa.
Peter, unatoka TAYOA ambayo ni taasisi inayoajiri na kusaidia pia kujenga uwezo wa kushindana kwenye soko la ajira. Soko la ajira linawezesha watu au vijana kama kina Revocatus na wengine wasidaiwe rushwa.
Kwanza lazima tukubaliane kwamba sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana kwenye soko la ajira. Kwa hiyo mara nyingi sana sisi waajiri tunakuwa tunatafuta watu ambao ni bora. Sasa kitu ambacho kilichopo, tusipobadilisha hiyo imani kwamba watu wajitahidi, watu wajifunze, wafanye kitu chochote kile. Kwa hivyo
Inabidi watafute mbinu mbadala kutoa rushwa au kutafuta namna ya kuweza kupata nafasi kwa sababu sifa ziko sawa. Maana yake ndio hivyo naweza kusema.
Kwa maneno mengine nasema kwamba kutokana hawajajengwa ile imani kwamba inabidi upambane ili uwe tayari kwa ajili ya kupambana. Unang'ata kidole, unafanya nini? So matokeo yake ndio inakuwa vitu kama hivyo.
Asante. Asante sana Peter, tunakushukuru sana. Pamoja na rushwa ya fedha kama tulivyomsikia Revocatus hapo mwanzo, rushwa ya ngono inatajwa sana pia kuathiri soko la ajira nchini Tanzania, kama anavyobainisha mwandishi wetu Stephen Kanyefu wa Shinyanga, ambaye amekutana na binti aliyevuka mikoa mitano kutoka Tanga kwenda Shinyanga, kilomita zaidi ya 700 kutafuta ajira, na anachokumbana nacho ni kuomba rushwa ya ngono.
Nipo mjini Shinyanga, barabara kuu iendayo Mwanza, eneo la Ushirika, barabara ambayo ina watumiaji wengi, na hapa nakutana na Rosemary Fredi. Yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga na anaishi kwa rafiki yake aitwaye Naomi Mboma. Lengo la Rosemary kufika mkoani hapa ni kutafuta kazi, ila changamoto ya kuombwa rushwa ya ngono inakwamisha ndoto zake.
Na ni kweli hilo tatizo limenitokea kama msichana, lakini kuna viashiria ambavyo alikuwa akinionyesha ambavyo vinaeleza ati kwamba anahitaji hicho kitu. Aliniambia nimtumie CV nikatuma, lakini mara nyingi huwa nikimkumbusha ananiambia wewe ni msichana lazima ufunguke. Kwa kweli tunajisikia vibaya na ni ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ni hatua gani sasa ulichukua baada ya mazingira ya kuombwa rushwa ya ngono?
Mimi kama msichana niliona kwamba hicho kitu hakinifai kwa sababu si shirika lake peke yake ambako mimi naweza nikadevelop my career.
Ingetokea umekubali kutoa rushwa ya ngono, ungefanikiwa kupata hiyo kazi ambayo ilikuwa ni dream yako?
Sifahamu kama ningefanikiwa ama nisingefanikiwa, lakini wengine wanafanikiwa na wengine wanaishia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Baada ya mazungumzo na Rosemary Fredi, napata nafasi ya kuzungumza na rafikie, na hapa ananieleza jinsi anavyoumia kumwona rafiki yake hajapata kazi baada ya kukataa kutoa rushwa ya ngono.
Wanawake tunanyanyaswa kwa sababu elimu yake kwanza ni ya juu, ana degree tofauti ukiangalia kwamba kuna wengine wameishia diploma.
Miongoni mwa ajira ambazo zimekuwa zikitajwa kukithiri kwa rushwa ya ngono ni pamoja na ajira zipatikanazo katika sehemu za kuuzia vilevi, yani baa. Je, hili lina ukweli kiasi gani? Swali hilo linanipa msukumo wa kusafiri mwendo wa takribani dakika 5 hivi kutembelea moja ya baa maarufu mjini Shinyanga. Meneja wa baa hii Bwana Damasi Mnada ananieleza jinsi anavyowapata wahudumu wa baa yake.
Wahudumu wanakuja hapa kuomba kazi. Tunazingatia sana sana appearance ya mhudumu mwenyewe kwamba amekaaje, kisura, kirangi, nini, kiumbo, na hivyo ni vitu ambavyo tunavizingatia sana hivyo.
Msikilizaji, kumekuwa na taarifa za malalamiko zinazohusishwa na rushwa ya ngono katika taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali. Katika kuthibitisha hali hiyo, nimemtafuta afisa rasilimali watu wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Bwana Baltazari Murishi, ambaye kwanza anaanza kunieleza sifa za kitaaluma anazokuwa nazo mtu anayetakiwa kuajiriwa.
Katika kumwajiri mtumishi kwa kawaida, hasa sifa ya taaluma, kiwango cha cheti, stashahada na kadhalika. Na ikitokea waombaji wamegongana, wa kike na wa kiume, wote wameonekana kuwa na sifa zinalingana, kwa kawaida watu tunabidi tuchukue wa kike. Ikitokea katika maombi kuna mlemavu, itabidi tuchukue mlemavu. Umri unatakiwa usizidi miaka 45 kama ni unamwajiri mtumishi kwa masharti ya kudumu.
Kumekuwepo na tuhuma mbalimbali afisa kuomba rushwa ili watoe ajira, hasa rushwa ya ngono kwa akina dada.
Sikatai, wapo maafisa utumishi wana tabia hiyo, wapo. Kama mmeweka mfumo unaoendekeza mazingira ya namna hiyo, ingawa sisi maafisa utumishi wanatusema huwa unaanzia kwenye idara husika.
Peter, kwa taarifa kama hii ya Stephen Kanyefu inatoa picha gani?
Hii hapo ni taswira halisi iliyopo ndani ya nchi, lakini sio kwamba ndo hali ambayo ipo kila mahali.
Marisela, tumemsikiliza dada hapa kutoka Tanga ambaye yuko Shinyanga anatafuta ajira.
Yes.
Anawezaje kujiepusha kwa mfano kwa mazingira yale? Ana shida na ajira imemtoa mbali kabisa na anaombwa ngono.
Kwa huyo binti ushauri naweza kumpatia ni kwamba kama mtu una sifa zinazostahili, basi naamini mlango wako wa ajira uko wazi. Huyo mmoja amekuomba rushwa ya ngono, lakini kama una sifa na unajiamini, basi mlango wa ajira uko mbele yako. Kikubwa aendelee kuwa mwadilifu, asikubali kujidhalilisha ili tu apate ajira.
Pengine kuna ugumu sana kwenye kuangalia rushwa ya ngono tofauti na rushwa zingine ambazo tunazisikia zikishughulikiwa vya kutosha sana. TAKUKURU hili mnalifanyaje kwenye rushwa ya ngono?
Huwa tunawahamasisha wananchi wanapokuwa kwenye maeneo yao ya kazi au maeneo yoyote yale, watakapokumbana na mtu anayemuomba rushwa ya ngono, basi mtu asisite kutoa taarifa TAKUKURU, kwa sababu TAKUKURU inashughulikia swala la rushwa ya ngono kama inavyoshughulika na rushwa nyinginezo.
Na taarifa zinakuja kwenu kabisa, mnazishughulikia?
Zinakuja. Kuna kesi moja ambayo ilitokea mwaka 2007 ambapo afisa utumishi wa jiji aliomba rushwa ya ngono kwa mwalimu wa kike, mwalimu wa shule ya msingi. Hakuridhika na kile kitendo, akachukua hatua ya kutoa taarifa TAKUKURU. Waliandaa mtego wa rushwa. Walivyoandaa ule mtego wa rushwa, walifanikiwa kumkamata yule afisa utumishi, na kesi husika ilienda mahakama ya wilaya ya Nyamagana, na mtuhumiwa yule afisa utumishi akahukumiwa kifungo cha miaka 2.
Kumbe adhabu ni kifungo kwenda jela.
Adhabu inaweza ikawa ni kifungo, inaweza ikawa ni fine, au inaweza ikawa ni adhabu zote mbili.
Zote mbili.
Msikilizaji, tunakukumbusha kuwa leo tunazungumzia kuhusu rushwa katika soko la ajira na tunao wageni hapa studio kutoka maeneo mbalimbali, tunajadili pamoja. Kwa upande wako msikilizaji, unaweza kushiriki nasi kupitia 0785 236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Huko tumekuuliza kwa namna gani rushwa imekuathiri wakati wa kutafuta ajira. Ukirejea matokeo ya utafiti wa Corruption Watch uliohusisha ukosefu wa ajira na rushwa, umebaini kuwa asilimia 22 ya Waafrika wanasema rushwa inaathiri mustakabali wa maisha yao.
Pamoja na mambo mengine kuhusu rushwa na athari zake katika soko la ajira, mwenzetu Humphrey Mgonja amekutana na vijana wanaotafuta ajira kutoka vyuo mbalimbali nchini Tanzania kuona mitazamo yao kuhusu hoja hii.
Nipo eneo la Mbezi ambapo nimekaa meza moja na vijana, tunaweza kuwaita hawa ni vijana watafuta ajira waliohitimu vyuo mbalimbali hapa nchini. Nipo na Festus Malenga na Eric Gardner, Grace Pius pamoja na Evodia Emily. Tuanze kuangalia kwamba soko la ajira mnalionaje?
Watu wanaokuwa zile sehemu husika za kutoa ajira, unakuta walikuwa wanapenda rushwa au wanataka kuwapa watu ajira wanaowafahamu.
Evodia?
Kwa tathmini yangu mimi naona upendeleo na matatizo mengine kama rushwa ni moja kati ya changamoto katika ajira, lakini nyingi tunakuwa hatuko practically.
Sawa, unaona kuna anachokisema ni sahihi?
Sidhani kama ni sahihi sana. Hii dunia iko kwenye wakati wa ushindani sana. Kwa mtu ambaye anawekeza kiasi kingi cha pesa kwenye kampuni yake, hawezi kuchukua mtu kwa kumpendelea kwa sababu ili aende kumtia hasara, kwa sababu watu wengi wanaangalia faida.
Evodia, bila shaka wewe pamoja na Eric mpo njia moja.
Kitu anachokiongelea ni sawa kwamba upendeleo upo, lakini asilimia kubwa ya vijana ambao wamehitimu vyuoni ambao wapo katika soko zima la ajira au wanatafuta ajira wanakuwa bado hatujajiwekea ile kitu ya ubunifu ama creativity ambavyo asilimia kubwa ya viwanda ama makampuni wanakihitaji kutoka kwa mtu.
Eric, unakubaliana naye?
Hapana, mimi bado nabaki kusema upendeleo upo pale pale, kutokana na kwamba chukulia vijana wangapi ambao wana vipaji. Kwa mimi ninavyowaza, ni lazima mtu awe yupo katika anafahamiana na watu, kutokana na hicho kitu hauwezi kupinga.
Grace, umekuwa kimya kwa muda. Wewe uko pande gani kati ya hizi mbili ambazo zinavutana hapa?
Mimi nakubali kama kuna upendeleo na kuna tatizo la rushwa.
Inakuathiri vipi kwako wewe?
Inatuathiri sisi watu ambao tunatoka kwenye familia ambazo hatuna system huko juu au hatuna uwezo wa kutoa zile rushwa. Unakuta mtu uko competent vizuri, lakini ukienda kufanya interview na wenzako unakuta wenzako wanashinda kwa sababu kuna system kule, kuna watu wanawashika mkono. Huo ni uhalisia ambao uko na upingiki.
Tumemsikia Humphrey Mgonja akiwa hapa na vijana wenye maoni mchanganyiko kabisa. Marcela, kwa namna gani rushwa inaathiri soko la ajira nchini Tanzania?
Kwanza utakuta kwamba wanaoajiriwa anakuwa sio mtu mwenye sifa au vigezo vinavyostahili.
Isipokuwa tu kwa sababu ya huo upendeleo wanaamua kumpa hiyo nafasi. Na athari yake kubwa inakuwa ni nini? Atakapowekwa kwenye hiyo nafasi ya kazi au hiyo ajira, performance yake haitakuwa kwa kiwango kile,
Kwa maana ya ufanisi wa kazi.
Yes, ufanisi wake hautakuwa kwa kiwango kile ambacho kimekusudiwa na idara au taasisi husika.
Ndio. Rushwa na athari zake ambazo tumezisikiliza kwenye taarifa hii, pengine inaleta ugumu wote kwenye kupata ajira kwa hivi sasa, kwenye ambao mnatafuta ajira,
Ndio, rushwa inaleta ugumu mkubwa sana katika soko la ajira kwa sababu hakuna ofisi utakayoenda afu unapita moja kwa moja kwamba wewe kutokana na vigezo vyako tunakuchukua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwetu.
na ugumu bado upo.
Ya ugumu.
Sasa kutokana na ugumu ama mambo kuzidi kuwa magumu kwenye soko la ajira linaloshereheshwa na ushindani na madai ya upendeleo, kujuana au rushwa, baadhi ya wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vingine wamekuwa wakikata tamaa na kuacha kusaka ajira na badala yake wamegeukia shughuli zingine ambazo haziendani na taaluma zao. Rehema Mema kutoka Zanzibar anatuarifu zaidi.
Msikilizaji, ni katika eneo la Nyerere ambako nimekutana na kijana Saidi Suleimani Mbwana ambaye yeye ameamua kujiajiri katika ajira ya binafsi ya ujasiriamali ya kuchonga vitu mbalimbali. Hebu tuambie, ulisomea lugha aina gani na gani pale chuo kikuu cha Suza?
Nilisomea lugha ya Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili. Nilisubiri sana kuomba ajira, niliomba ajira sehemu nyingi, lakini kwa bahati moja hamkuwa na mafanikio, kwa nikaamua tu nisipoteze muda, nijishughulishe ambayo nipate kipato kama cha kujikwamua katika upataji wa fedha na kuendesha maisha.
Na katika sehemu zote hizo ambazo umesema umeomba sehemu nyingi ajira lakini umekosa, hasa tatizo umeliona liko wapi?
Ni ujamaa tu uliotawala katika nchi hii basi na ubinafsi. Ukiwa huna kitu maskini huthaminiki hata kama sifa unayo. Ni mambo hayo tu yanayopelekea.
Kwa hiyo hapa unataka kuniambia kuna tatizo la rushwa ambalo limeingia kati yake na likakusababisha wewe ukose ajira?
Lipo, ila kwa sasa sitosema tu sehemu gani na haina haja tena hata nikisema. Niliwahi kwenda sehemu nikaomba ajira, baada ya muda nikatumia message nipeleke fedha fulani ili nirushiwe maswali ya interview, lakini nikaona haina haja, nikapouza tu.
Si Saidi peke yake ambaye anajishughulisha ufundi seremala katika kiwanda hiki hapa, lakini pia nimekutana na Yusuf Mohamed Ali. Ulikutana na masuala ya rushwa na wewe katika uombaji wa kazi au bado hujaomba popote?
Changamoto ya kuomba ipo kwamba tulikumbana nazo hizo changamoto za rushwa, lakini of course ndo kawaida tushazoea, lakini hatukubahatika kuendelea na hiyo kitu kwa sababu baada ya kuomba ile rushwa sisi tukaona bora ni vizuri kuweza kutulia.
Hebu tuende tukamsikilize familia ya Saidi inasemaje. Hodi. Habari za mchana mama.
Nzuri zako tu.
Salama, shikamoo.
Marahaba, salama huko?
Salama, ndio mamake Saidi.
Ndiye.
Wewe kwanza, kuna kitu chochote ambacho umemshauri mara baada ya kukutana na mikasa hii wakati anaomba ajira?
Nilimshauri bora ufanye kazi nyingine yote. Wakati ya serikali tushaomba mara nyingi sana, kila tukiomba tunaambiwa sifa sijui, tukasoma mpaka sasa hivi anachukua digirii, mpaka sasa hivi hajapata ajira.
Tumemsikia Rehema kutoka Zanzibar na vijana ambao wameacha kutumia taaluma zao na kwenda kwenye upande mwingine. Hawatofautiani sana na kijana huyu kutoka Tanzania Bara.
Kwa jina naitwa Adamu Migeto. Sijawahi kuandika hata barua ya kazi.
Nini kimekufanya usiandike barua ya kazi?
Nataka pesa ambazo ni halali kwa wakati naotaka mimi.
Unafikiri kwamba kwenye soko la ajira pesa si halali?
No.
Rushwa pengine ama wizi
Yes, kuna opportunity nyingi za kuhadai za magumashi, unaweza kama njia nyingine. Kuna ukiwa katika sekta fulani hivi magumashi zile, na mimi sipendi.
magumashi magumashi, na upendi kabisa.
Revocatus, unadhani kwa kijana kama huyu au kwa vijana kama hawa ambao wamekwisha kata tamaa kabisa, nini kifanyike?
Ni huyo hajakata tamaa, amekata tamaa tu katika kutafuta kazi, ila mpaka hapo amejiajiri yeye na atafanikiwa, atafika mbali. Hizo ndoto watu vijana wengi tunazo kwamba yani uachane kabisa na kazi, kwa sababu hata ukipata ajira utaweza kulipa labda milioni 2, milioni 1, kitu ambacho hauwezi ukafika popote kwa maisha sasa hivi kama una ndoto za
Unafanya kazi Revocatus, mbona uachi wewe
Naam. Ni kwamba kufanya kazi ni kama kianzio kwa familia ambazo za vijana, sisi ambao tunatoka kwenye familia za kawaida. Kwa hiyo itabidi uhangaike kutafuta kazi hata ukilipwa laki ngapi ili upate kianzio.
upate kianzio?
Hicho ndo kinachofanyika.
Marisela, kwa kifupi, tunaamini kwamba kuna siku rushwa itakuwa imekoma kabisa kwenye soko la ajira.
Ndiyo, tunaamini hivyo kama kila mmoja atatekeleza wajibu wake. Na nikisema kila mmoja, ina maana Mwajiri aajiri mtu ambaye ana sifa na vigezo vinavyotakiwa, na mwajiriwa, yani huyu anayetafuta kazi pia asipende kutanguliza rushwa mbele.
Mtu ameombwa rushwa, kwa mfano tumsikie Revocatus hapa, anatakiwa anzie wapi mpaka aishie wapi?
Mwananchi anapoombwa rushwa kama alivyofanyiwa Revocatus hapa, unaweza ukatoa taarifa TAKUKURU kwa kupiga simu ambayo ni 113. Simu hii ni ya bure, inapatikana masaa 24. Lakini pia unaweza ukafika kwenye ofisi iliyoko karibu nawe. Kama nilivyokuambia, kuna makao makuu, kuna ofisi ya mkoa, kuna ofisi ya wilaya.
Kabla ya kuhitimisha makala ya leo, tumemuuliza naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Anthony Mavunde kuwa mpaka lini soko la ajira litaendelea kugubikwa na rushwa na upendeleo.
Kwanza kabisa ni pamoja na sheria zilizopo, taratibu na kanuni, lakini na vile vile lazima na sisi tubadilishe mitazamo. Na serikali katika eneo hili imeendelea kutoa elimu, kuwafahamisha watu juu ya haki zao, lakini vile vile na kuwafahamisha watu juu ya wajibu wao. Kwa hiyo sheria ilitungwa ya kuzuia na kupambana na rushwa na ambayo inaendelea kutekelezwa, na katika maeneo mengi ambako matatizo haya yametokea, sheria hii imekuwa ikifuatwa na watu wamekuwa wakichukuliwa hatua stahiki. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha kwamba jambo hili linatokomea ni kwanza sisi wenyewe tusiwe sehemu ya kulifanya liendelee, wale waombaji kazi lakini vile vile hata wale waajiri wenyewe wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaandaa mazingira bora ya uajiri pasipo kuingiza jambo la rushwa, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake.
Lakini ni nini kinashindikana sasa kuzuia rushwa mpaka sasa?
Kwanza kabisa taarifa. Niwaombe tu wale wote wanaopata matatizo haya wahakikishe kwamba wanatoa taarifa mapema katika vyombo husika ili hatua zichukuliwe, vinginevyo ni ngumu sana kuweza kuliaddress hili jambo pasipo kupata taarifa. Zikija ripoti nyingi za namna hiyo, hatua zikachukuliwa, itawafanya wale hata watu ambao walikuwa wanafikiri kufanya hayo kuanza kupunguza kasi, kwa sababu wataona kwamba mambo sasa hivi yanaripotiwa na serikali inachukua hatua.
Mheshimiwa, umeeleza mengi sana, lakini serikali inafanya nini katika hili?
Chombo cha serikali hichi PCCB inafanya kazi hiyo sana, wanao dawati la kutoa elimu pia kwa umma.
Ni Anthony Mavunde, naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Lakini katika mitandao yetu ya kijamii huko tumekuuliza kwa namna gani rushwa imekuathiri wakati wa kutafuta ajira. Sara Mkongwa anatupitisha huko.
Nianze na ujumbe wa msikilizaji uliotuma kupitia 0785236938. Dreaming Rama Athumani wa Tabata: rushwa ina athari kubwa sana, hasa tunapokuwa tunatafuta ajira. Binafsi imeniathiri sana kiasi kwamba nashindwa kupata maendeleo kupitia kazi yangu ninayoifanya. Nicodemus Bajuti wa Geita: rushwa imeshakuwa jambo la kawaida unapotafuta ajira, hasa dada zetu huombwa rushwa ya ngono. Na kupitia Facebook msikilizaji, naanza naye Juma Majuto wa Nzega, Tabora: rushwa imeniathiri kwa kunipotezea muda wa kimalengo pale nilipotumai kupata ajira na kuninyima fursa yangu stahiki ya kuajiriwa. Jamari Machata wa Tabata, Dar es Salaam: wakati nimeenda ofisi fulani kuomba kazi nilitoa rushwa, halafu kazi yenyewe nikakosa. Kwa kweli iliniathiri sana. Mwita Kipson wa Bunda Mara: yaani inaniathiri kwa kiasi kikubwa sana na hata kujenga matabaka ya walionacho na wasionacho. Asanteni sana kwa kunikaribisha studio.
Ni ujumbe wa msikilizaji. Asante kwa kusikiliza Haba na Haba ya leo. Tunawashukuru pia wageni wetu kwa kufika hapa studio kujadili hoja yetu ya wiki hii kuhusu rushwa na athari zake katika soko la ajira. Tulikuwa na Revocatus Boniface, yeye ni kijana ambaye amewahi kuombwa rushwa wakati akisaka ajira, lakini Peter Masika, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tayoa ambayo inaajiri pia na kusaidia kujenga uwezo wa vijana kushindana kwenye soko la ajira, pamoja na Marisela Salu, mwakilishi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tumehitimisha makala ya leo, na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu hapa Halima Kasim, mimi ni Yusuf Mazim. Asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.